Habari ndugu yangu. Natumaini leo kuna swali hili ambalo linakwenda kutatua changamoto ya waajiriwa wengi. Inawezekana nawe ni mmoja katika watu ambao wameajiriwa na wako kwenye ajira zaidi ya miaka 3 au zaidi ya miaka 10. Hongera pia kwa kuweza kuingia kwenye ajira na kupambana na ajira yako. Lakini je, niulize, ni biashara gani kati ya hizi mwajiriwa unapaswa kufanya? Au ni ipi biashara ambayo ni nzuri zaidi kwako ambayo inaweza kukuongezea kipato chako mbali na mshahara wako ambao unapokea kwa sasa? Labda nitumie neno gumu kidogo au Kiswahili sanifu. Kuna msemo unasema mwenye macho haambiwi tazama. Alafu kuna msemo mwingine unasema ni wakati wako wa kusanuka. Sanuka manake ni kuamka kutoka kwenye usingizi uliokuwa nao. Ni biashara gani ambayo unapaswa kufanya sasa? Kati ya biashara hizi saba, wewe ambaye upo kwenye ajira, ninakushauri chagua mojawapo kati ya hizi, fanya biashara hii. Na utakuja kunishukuru baada ya miaka 2, kwa kuwa ninakwenda kutoa tongotongo katika masikio yako, tongotongo katika macho yako na tongotongo katika fizi zako. Ngoja nikuambie, biashara hii ni nzuri sana. Biashara namba moja ni biashara ya kilimo. Kwa kawaida wewe mwajiriwa, inawezekana ukawa una shifti mbili au shifti tatu katika ajira yako. Pengine wewe unaingia asubuhi, lakini jiulize muda wako wa jioni unaotumiaje? Utakapoamua kwenda kujiingiza kwenye biashara ya kilimo, maana yake kwamba utahitaji kulima mboga mboga na ukauza hata kama ni kieneo kadogo katika nyumba yako. Kwa kuwa biashara ya kilimo ni biashara ambayo inawasaidia watu wengi sana kuweza kupata mauzo kutokana na mboga mboga, ili hali tunashauriwa kiafya kuweza kula mboga za majani walau mara moja katika mlo wako. Lakini pia leo ukaamua kufanya biashara hii kwa kulima matunda na ukauza matunda hata hapo eneo lako la kazi tu, ukawa una kazi ya kubeba matunda hayo na ukaja ukawauzia watumishi wenzako, utakuwa umepungukiwa nini? Zaidi utakuwa umeongeza kipato chako na kuimarisha uchumi wako kadiri ambapo miaka ya kustaafu inavyokukaribia, basi kipato chako kinaongezeka. Lakini katika biashara hii ya kilimo unaweza ukawa unanunua mashamba ukalimisha watu. Kama wewe utakuwa unaingia shifti ya asubuhi, maana yake ni kwamba asubuhi utaingia kwenye ajira yako na kipindi cha mchana ama jioni utakwenda kukagua mashamba yako. Usipende sana kutumia kilimo cha mtandaoni, ni kilimo ambacho hakina uhakika. Ila lima kwa kutembelea saiti yako, ikiwezekana kila baada ya siku 2, jiridhishe kile ambacho unakifanya ili usije ukaingia kwenye mitego ya watapeli ama matapeli. Biashara ya pili, ufugaji. Pengine ushawahi kujiuliza mara ya mwisho wewe kula nyama ya ng'ombe ni lini? Ama nyama ya mbuzi ni lini? Ama nyama ya kuku ni lini? Kadiri unavyotamani nyama hizi, basi maana yake wako watu wengi sana wanaotamani kula ambacho wewe unakitamani kula. Hivi utakavyoamua kufanya biashara hii ya ufugaji, maana yake kufuga kuku, wateja wako ni akina nani? Wateja wako ni hao ambao unafanya nao kazi kwa sasa. Hata huyo jirani yake ambaye uko naye hapo ofisini, naye anapenda kula kuku, naye anapenda kula ng'ombe, naye anapenda kula mbuzi. Hivi jiulize, siku ukiwa unafuga ng'ombe ukaamua kuuza maziwa, utakuwa umekosa nini? Ni biashara nzuri sana kwa sababu ng'ombe mmoja kwa siku anaweza kutoa lita zisizopungua 10 mpaka 8. Hizi ni ndogo zaidi. Chukulia lita moja inauzwa shilingi 2000. Je, ukiwa na lita 10 kwa siku umeingiza shilingi ngapi? Ikiwa lita moja unauza kwa shilingi 2000 tu, maana yake ni zaidi ya shilingi 20,000 kwa siku. Hebu chukulia hii shilingi 20,000 kwa siku, ukiipata kwa siku 30, umeingiza shilingi ngapi? Zaidi ya 600,000. Inawezekana ikawa ni nusu ya mshahara wako au inawezekana ikawa ni zaidi ya mshahara wako. Ni biashara ambayo watu wengi sana wanaidharau. Hebu chukulia wewe unauza kuku, kila kuku mmoja umenunua kifaranga kwa shilingi 100 au 300, au ukanunua vikuku vidogo vya kienyeji kwa shilingi 5,000, ukanunua vikuku 100, utakuwa umetumia shilingi ngapi? Na kile kikuku kila baada ya miezi 3 unakuja kuuza kuku 30,000, 20,000.
Hivi chukulia umepata exactly kuku 50 na kila kuku mmoja ukauza shilingi 20,000, 25,000. Je, utakuwa umepata faida shilingi ngapi? Ni nyingi sana. Ni biashara ambayo wewe mwajiriwa unapaswa kufanya na sio paka mtu mwingine afanye, kwamba ni wakati wako wa kusanuka, na ndio maana nikatumia neno sanuka kwa sababu ni kipindi ambacho unatakiwa uamke kutoka kwenye usingizi uliokuwa nao na ukaamua kujiajiri ukiwa bado unafanya kazi yako kuliko kusubiri ustaafu ndipo ufanye hiyo biashara. Biashara ya tatu, biashara ya bidhaa za nyumbani. Hebu jiulize, ni kitu gani pale nyumbani kwako ni lazima kila siku ununue? Inawezekana kuna kununua vifaa vya jikoni ama vifaa vya umeme ama vifaa na mapazia. Maana yake kile ambacho unapenda kukifanya kwenye nyumba yako, basi maana yake kuna mwingine anapenda kukifanya. Ni vipi leo ukaamua kuuza vyombo viwe vya plastiki ama vyombo vya udongo? Hebu jiulize, ni wangapi wanahitaji kutumia glasi za kunywa maji katika ofisi yako? Ukaamua kununua bidhaa hizi kwa bei ya jumla na ukawa unavileta hapo ofisini kwako unaviuza, wateja wako ni hao hao. Maana yake ni kwamba ndipo unaanza na wateja wachache kufikiria kutoka nje na kuweza kupata wateja wengi. Lakini kosa moja ambalo watu wengi wanalifanya, hivi jiulize, status WhatsApp yako inakusaidia nini? Unapoposti picha ya mtu mwingine amecheka, ameshangaa, unapata faida gani? Kwa nini usitumie status yako ya WhatsApp kuweka bidhaa ambazo unauza? Unauza sufuria, unauza vikombe, unauza vitu mapazia, na ukapata wateja kutokana na status yako. Ukiwa kazini unafanya kazi yako, unapata oda ya watu kutaka vikombe, kutaka sufuria na kutaka vitu vingine vya kinyumbani. Hapo unakuwa umekosa nini? Kwa hiyo kuuza bidhaa za kinyumbani au za majumbani ni biashara nzuri sana ambayo ina faida kwa kila mmoja. Biashara ya nne, huduma za usafiri. Hebu fikiria, umetoka nyumbani kwako umetumia usafiri gani kuja kazini? Au ukitoka kazini unakwenda nyumbani unatumia usafiri gani? Pengine utanijibu kuwa ni bodaboda ama gari. Kumbe unawezekana sasa ukanunua bodaboda na ukatumia hiyo bodaboda ama pikipiki ni kama chanzo chako cha mapato kwa kumpatia kijana akawa anakufanyia kazi, na wakati wa kuondoka ukachukua chombo chako, badala ya kupaki eneo lako la kazi ukatumia chombo hicho kuingiza mapato. Wakati unaondoka ni vizuri chukua bodaboda yako, ondoka nyumbani, na kama nyumbani kuna kijana mwingine unamwamini, mwachie aifanyie kazi, jioni arudishe nyumbani. Hivi chukulia kwamba bodaboda hiyo ambayo wewe umenunua milioni 3, ukiwa tu hapo kazini ikakupa faida ya shilingi 20,000 au shilingi 10,000 tu, na ukarudi nyumbani ukampa kijana akafanya kazi kwa masaa hayo machache akakupa shilingi 5,000 au shilingi 8,000. Je, ukipata shilingi 15,000 mara siku 30 utakuwa na shilingi ngapi? Utakuwa na pesa nyingi sana kuliko kutumia gari lako ama kutumia bodaboda yako kwenda kuipaki eneo lako la kazi, na ili hali unataka kuhudumia mafuta. Hapo unakuwa umefikiria vibaya. Kwa sababu biashara ya kumiliki vyombo vya kusafiri kama pikipiki, bodaboda na vyombo vingine ni biashara nzuri sana. Wenye magari unaweza kutumia gari lako ukalifanya Uber ama Bolt. Baada ya kulipaki kazini kwako, tumia, mwalike kijana, mpe nafasi ya kumiliki hayo masaa 8 au masaa 9 unayokuwa kazini. Manake ni masaa ambayo pengine ungeingiza 30,000 ama 40,000 kwa kuifanya gari lako kuwa Uber ama Bolt. Sasa chukulia kiasi kwa shilingi 20,000 unachoingiza kwa siku. Je, ni vipi kama utaamua kuifanya mwezi mzima, yaani siku 30 ama siku 28, utakuwa umeingiza kiasi gani? Ni pesa nyingi sana. Kwa hiyo mimi nakusanua wewe mwajiriwa, acha kuishi kizamani, ni lazima uamke na uone kuna biashara nyuma ya ajira yako. Biashara ya sita, mafunzo na ushauri. Jiulize hapo ulipo una ujuzi wa nini? Ninaamini kila mmoja ana ujuzi wake. Kuna wengine ni walimu, kuna wengine wana ujuzi wa kushona, kuna wengine wana ujuzi wa saluni, kuna wengine wana ujuzi na maarifa fulani, labda kutengeneza kitu fulani. Kwa nini usitumie elimu yako uliyokuwa nayo ukafundisha wengine na wakakulipa na ukapata pesa ya kutosha? Hapo kazini ulipokuwepo, huo ujuzi wako, kuna wengine wanatamani kujua. Je, unatumia maarifa gani ili kuweza kuwafundisha hao watu na wakaweza kukulipa pesa nyingi kutokana na maarifa uliyokuwa nayo? Siku zote mtu mwenye ujuzi ndiye ambaye anapata pesa nyingi kuliko mtu aliyeajiriwa. Na siku zote unapoficha ujuzi wako ndivyo unavyozidi kufifia.
Maana hakuna atakayejua kwamba una kitu unakijua ambacho Mungu alikujalia kwa ajili ya wewe kujiingizia kipato, lakini unatumia ujuzi huo kuweza kuficha. Hapa haujafikiria nje ya box. 7, biashara mtandaoni. Jiunge katika biashara nyingi za mtandaoni kwa sasa. Kuna network marketers nyingi sana. Kuna kuuza bidhaa ama products nyingi sana ukiwa kazini kwako. Kwa maana kwamba unaweza kutangaza bidhaa kwa kutumia mitandao ya kijamii ama social media, ikawa ni Facebook, ikawa Instagram, ama ikawa TikTok, ama ukatumia WhatsApp yako kutangaza bidhaa zako, na ukiwa kazini ukapata oda, na mwisho wa siku ukawa umeingiza kipato ukiwa upo kazini. Lakini tunapozungumzia biashara ya network au biashara mtandaoni, sio network marketing peke yake. Kwa nini usifikirie kuuza nguo kwa kutumia status yako au kwa kutumia Facebook yako? Badala ya Facebook ya kuweka picha za umbea na udadisi, kwa nini usiweke unauza nguo, unauza viatu, unauza chupi, unauza mabegi, unauza kitu chochote, lakini kwa kutumia mtandao wako wa kijamii huku ukiendelea kufanya kazi yako. Badala ya kuangalia vikatuni na vichekesho, kwa nini wewe usifikirie kufanya kitu ambacho kikakuingizia pesa ili hadi ukiwa bado kazini? Biashara hizi 7 ni biashara ambazo kila siku kwenye maisha lazima zitumike. Biashara ya kwanza, kilimo. Lakini biashara ya pili, ufugaji. Biashara ya tatu, biashara za bidhaa za majumbani. Biashara ya nne, huduma za usafiri. Biashara ya tano, biashara ya chakula. Hii biashara ya chakula, kwa nini usianzishe mgahawa ama kutengeneza vibanda vya chakula? Yaani wewe ukatumia pesa kidogo ukawaajiri vijana wakafanya hiyo kazi ukiwa kazini. Hivi jifikirie, ukianza kuogopa kuibiwa, wewe hapo umeiba mara ngapi muda wa bosi wako wakati unamfanyia kazi? Kwa kawaida unatakiwa ufanye kazi masaa 8, lakini wewe hapo umefika kazini saa ngapi na umeondoka saa ngapi? Ina maana umeiba muda wa mwajiri wako. Kwa hiyo swala la kuibiwa lipo, lakini angalau unapata faida kidogo kuliko kukosa kabisa. Kwa hiyo biashara ya sita ni biashara ya mafunzo na ushauri. Tumia maarifa yako na ujuzi wako uliokuwa nao kufundisha wengine, kwa sababu Mungu anakupa wewe, anakutumia wewe kwa ajili ya kufundisha wengine na akukwambia wewe kwa ajili ya kudanganyia wengine. Biashara ya saba, biashara mtandaoni. Jiunge kwenye makampuni mengi ya kufanya biashara yako, biashara nyingi za mtandaoni. Uza chupi mtandaoni, uza mabegi mtandaoni, uza kile ambacho wewe unakipenda mtandaoni. Je, wewe kama wewe katika biashara hizi unafikiri wewe ungeanza kufanya na biashara ipi kabla ya kumshauri mwingine kuweza kufanya? Weka comment, subscribe, share katika video hii.